Lakini kama hamtaleta hoja za msingi za kufanya tumjue Muhammad, nani alimtuma, alimtuma wapi, munyamaze milele. Kati ya Yesu na Muhammad ni nani ambaye ni mtume? Ni nani ambaye wa kufuatwa na wanadamu? Safari yangu inaanza ndani ya Biblia kwanza. Naomba niweze kuwafundisha watu Yesu ni nani, alitumwa wapi, asaidie wanadamu na nini. Baadaye nikimaliza niingie kwa Muhammad. Muhammad alitumwa na nani, asaidie wanadamu na nini? Tukipata hako na usaidizi Muhammad, tusikatae, tumfuate. Lakini tukipata hana faida, tuachane na yeye. Biblia imeturuhusu. Mwalimu wangu, Wakolosai 3:11.
Naam.
Hiyo ni safari yangu ya kumuinua Yesu tena cheo kubwa kuliko manabii wote wamekuja duniani. Soma andiko
Wakolosai 3.
11
Pumzi ya Mungu inasema hivi: Ili nipate kuwa ili nipate.
inasemaje? Wewe hausemi andiko, nimekuambia usome Wakolosai 3:11.
Oh. Naona upepo ndio imepita pale. Inasema hivi:
Inasemaje?
hapo hapana Myunani wala Myahudi,
Hapo hakuna Myunani wala Myahudi.
kutahiriwa wala kutotahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote na katika yote,
Nipe habari. Safi kabisa, safi kabisa. Bali Kristo. Aha. Kwa hivyo Yesu ni yote katika nini?
yote,
Kwa hivyo mimi nawaambia watu wote wanaosikia sauti hii, ukimpata Yesu umepata yote, kwa sababu Yesu ni yote na katika yote.
yote, katika yote.
Hiyo ni pointi ya kwanza. Ya pili, Mungu wakati alipoona Yesu hafanani na manabii wengine, alimpea jina gani? Wafilipi 2 aya yake ya 9.
Wafilipi 2:9.
Sasa hii natembea tu kwa maandiko ya Yesu. Faida ya Yesu, Yesu ana faida gani? Wanadamu watamfuata wafanyiwe nini? Twende habari bwana.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
Kwa hiyo Mungu alimwadhimisha Yesu mno,
akamkirimia jina hilo lipitalo kila jina.
akamkirimia jina lipitalo kila jina. Posi hapo kwanza. Kwa hivyo Yesu jina aliyopewa ni jina ambalo limepita kila jina. Kwa hivyo jina la Yesu limepita jina la Muhammad. Jina la Yesu limepita jina ya Baniani. Jina la Yesu limepita jina la Obama. Jina la Yesu limepita jina la Uhuru. Kwa hivyo jina la Yesu limepita kila jina. Malizia.
Mpaka leo limepita kabisa. Inasema hivi: ili kwa jina la Yesu
Ndio. Ili kwa jina la Yesu kila goti.
kila goti lipigwe.
Kwa hivyo kila jina la Yesu likitajwa, goti lote ambaye liko duniani lipigwe kwa ajili ya jina la Yesu. Jina la Yesu limepita kila jina. Saa hii tuko na majina mawili kwa meza. Tuko na jina la Muhammad na tuko na jina la Yesu. Lakini Biblia imesema jina la Yesu limepita jina la Muhammad. Hiyo ni pointi ya pili. Ya tatu sasa, jina hili la Yesu kwa sababu ni jina linalotajwa na wanadamu, kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Mtu yoyote akitaja jina la Yesu ambaye ni Bwana anapata faida gani? Nisaidie kitabu cha Methali 18:10.
Methali 18:10.
Jina la Yesu ambaye ni jina la Bwana, kila ulimi ukiri Yesu ni Bwana. Soma andiko.
Jina la Bwana
Jina la Bwana ambaye ni jina la Yesu ni ngome imara safi.
ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia akawa salama.
Ndiyo. Kwa hivyo mwenye haki akikimbilia kwa jina la Yesu anakuwa nini?
Salama.
Kwa hivyo tuone sasa, mtu ambaye ana shida, ambaye ana magonjwa, Ambaye ana shida za dunia hii akienda kwa Yesu, Yesu anamsaidia ama amsaidii? Nisaidie Marko 10:46. Faida ya kumfuata Yesu na kumwacha Muhammad. Hata waandika kwa msikiti la ilaha Muhammad Rasulullah haitutishi. Hawezi kumfananisha Muhammad na Yesu. Inabidi Yesu ainuliwe kuliko Muhammad kwa sababu Muhammad hana faida. Soma.